Karibu Tuzo Online.
Ni mnyama Half Day Tuesday, kwa maana ya siku ya Jumanne, nusu utafanya kazi na nusu iliyobakia unatakiwa kuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama shabiki wa mnyama. Tayari mageti yamekwisha funguliwa na wenye nchi wenyewe wakijiita hivyo wameanza kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao kwao wanaoita mchezo wa fainali dhidi ya Wydad Casablanca. Kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita alicheza fainali. Msimu huu hajaanza vizuri sana na leo anachuana na mnyama ambaye kwenye kundi yupo mwishoni na Wydad ni wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo anayeshinda hapa anapata nafasi ya kusogea juu zaidi ya mwenzake, kwa maana ya Simba akishinda anaenda alama 5, wakati Wydad akishinda anaenda alama 6. Ni mechi ambayo mnyama anaona kama akipata ushindi basi ni mechi ya kumfanyia maamuzi kuona kama anaweza kwenda hatua ya robo fainali ambayo mara zote alizoingia hatua ya makundi toka mwaka 2018 alifanikiwa kuvuka. Mambo yamekuwa magumu sana kwa msimu huu, akianza tofauti na ambavyo imezoeleka. Tayari timu ya Tuzo Online tupo hapa kukujuza kile ambacho kinatokea kwa hivi sasa. Tunachokifanya ni kukupitisha maeneo mbalimbali uone namna ambavyo mashabiki wanaendelea kuitika kusogea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mchezo wenyewe ni majira ya saa 10 kamili za jioni, mida ambayo kwa mnyama anaona ni mida halali kabisa kwa kumuua Mwarabu. Ni mida ambayo mara nyingi timu kutoka kaskazini zinapata tabu kwelikweli, kwa maana ya jua lile kuwa kali, tofauti na timu kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki ama Afrika Kusini ama wanapokuwa upande wa West Africa, kwa maana Senegal, Ivory Coast na Nigeria, kule kote huko mara nyingi jua linakuwa sio kikwazo sana, tofauti na Waarabu. Karibu sana ushuhudie kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, lakini pia uone namna ambavyo mashabiki wa Simba wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale na nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Mkalami. Dada, mambo?
Safi.
Tabasamu tele. Umetoka kazini?
Kwa kweli leo sijaenda kazini.
Haujaenda kabisa. Na unafanya kazi?
Hii siku leo nimewapa wachezaji wetu. Yaani wajue kwamba tunawapenda. Kiasi kwamba nitamani hata kama walipo hapo kambini kabla wajaja huku. Yaani wanione. Sijaenda kazini kwa kweli. Na hapo naumwa, yaani ninaumwa lakini nimekuja. Na hisi leo Simba ikifungwa nitazim.
Simba hiyo.
Yaani sijui itakuwaje kaka, sikufichi. Yaani naiombea. Yaani kiasi kwamba mimi mpaka nimeota kwamba wameshinda magoli 7.
Eh bwana.
Sasa sijajua ni kwamba 7.
Wameshinda magoli?
Sasa sijajua kwamba ni labda ni kwa sababu ya yani mawazo yalikuwepo sana, yani naiwazia sana.
Sana.
Ila sijajua, yani natamani wachezaji watufurahishe. Yaani watufurahishe kiasi kwamba mimi nikitoka hapa nikodi leo gari, yani gari tu linipeleke hadi nyumbani.
Bwana kabisa kabisa.
Kabisa.
Simba ikishinda.
Simba ikishinda.
Kwa kazini umeomba ruhusa ama?
Yaani nimejiajiri leo sijaenda tu, nimesema hii leo ni special kwa ajili ya Simba. Naipenda sana Simba. Yaani wasije wakasababisha nikafa humu leo. Nawaomba wachezaji.
Umeanza kuipenda lini Simba?
Nimeanza mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa napenda mpira wa miguu sana. Kwa hiyo shuleni tulivyokuwa tunaulizwa unapenda ukija kuwa mkubwa ucheze timu gani? Nilikuwa naipenda Simba. Na pia nyumbani nilivyokuwa, nakumbuka kakaangu alikuwa akisikiliza redio hata ukikohoa anakupiga kofi, yani anaona kama unamvuruga. Sasa nilikuwa kipindi hicho sijajua kwamba kwa nini anafanya hivyo.
Unamharibia timu
Unaona, sasa leo mimi nimekuja kukua, nimekuwa nikiwa naupenda mpira kwa sababu hata shuleni kwetu nilikuwa nikishindwa wazazi wangu kunipeleka mbele, walimu walikuwa wananilipia naenda kucheza. Lakini nakumbuka kipindi hicho labda kwa vile mambo ya simu
Kumbe umeubonda sana mpira.
kwamba labda haya mambo ya simu kipindi hicho alikuwa hamna, ila natumai kwamba kama angekuwepo ningekuwa labda mbele, kwa sababu nilikuwa naupenda sana mpira na nilikuwa nacheza shuleni kwetu, mimi ndo nilikuwa nawakilisha wa kike, nilikuwa cheza namba 7.
Ulikuwa unacheza namba ngapi? Eh bwana, na mwili upo wa mpira.
Hamna, kipindi hicho nilikuwa sio mnene, unene umekuja baada ya kupata mtoto.
Okay.
Ndio unene ukaja. Kwa hiyo naomba sana wachezaji leo watufurahishe, wafanye kazi ambayo wamefundishwa na kocha na wenyewe wajitume. Unajua hata kama kocha kakufundisha lakini akijituma mchezaji, kwamba mimi, yani sisi hapa tunaumia, tunazodolewa huko.
Yaani wanatuzodoa.
Watani.
Ehe, wanatusema vibaya, Simba mbovu. Sasa mimi natamani leo huo uzee wanaosema wanao waonyeshe kwamba sisi sio wazee, sisi ni vijana. Kwa hiyo natamani Tshabalala afanye vizuri, natamani Saido, natamani Chama, yani natamani kwa kweli, kwa sababu kama Onana wanamsema, yani pale Simba wamepigwa. Unaona, kwa hiyo natamani Onana pia afanye vizuri, waonyeshe. Ehe.
Na Onana anacheza namba ambayo wewe umewahi kucheza namba 7. Wewe unamuonaje Onana?
Yani mimi ninavyomuona ni kwamba labda mimi ninavyohisi labda kuna kitu hakikuwa sawa, lakini ni mtu ambaye akipata sehemu akatulia ni mtu anayeweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaujua kwanza mpira. Mimi nimeshuhudia mechi yao ya Wydad, yani kiasi kwamba walivyofungwa na TV nikazima kabisa, nikaenda kulala.
Dakika za mwisho.
Dakika ya mwisho, yani dakika za mwisho hizi kabisa nilikuwa ndani mpaka nikaenda kuzima TV. Kwa hiyo natamani leo Simba wafanye vizuri. Toka mimi nakuja kwa Mkapa sijui kurekodiwa kama hivi, lakini leo nimemwambia huyo hapa natamani nikutane na hicho kitu.
Ukutane na umekutana naye.
Ehe, na nimekutana, natamani nijikute huko baadaye YouTube na sambaa.
Ukiangalia tuzo utajiona.
Kwa kweli naomba tu wachezaji wafanye vizuri, wanatuumiza kwa kweli. Kwa mfano kama hivi leo ndio hii mechi natamani wafanye vizuri, yani wafanye vizuri zaidi ya hapo.
Wewe unavyotazama kikosi unahisi kuna tatizo lolote?
Unafikiria
Lakini kwa siku hizi ambazo wamekuja Benchika imeonekana mmebadilika tofauti na Simba ile.
Benchika kwa kweli naona kama ameigeuza kwa kiwango huku nyuma amerekebisha sana, ila kwa mbele kwenye kumalizia naona ndio kama bado wachezaji hawajajipata. Mimi namshauri Baleke leo afanye vitu, yaani nafasi walizozipata wakati wanacheza hapa na timu gani ile na Kagera, walipata nafasi 13 wasije wakazipoteza.
Kagera Sugar.
Leo Wydad hawataruhusu wapate hizo nafasi
Kumbe ulikuwa unaziangalia kabisa, unahesabia nafasi 13.
13. Wydad hawataruhusu Simba wapate nafasi 13. Kwa hata kama wakipata mbili basi wazitumie. Uweze kupata nafasi 13 unafunga magoli matatu. Wydad hawataruhusu hicho kitu. Asante.
Bwana hujamaliza kwambia yeye ataenjoy na mzee wa makoti kama unavyotazama hapo. Simba hao hawana mbambamba. Bwana, kama Misso Misondo. Baba na mwana vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Uko freshi?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Msondo kama kawaida.
Makoti ya Misso.
Ya kama kawaida. Ya unajua katika kitu ambacho inabidi tu enjoy ni kipindi ambacho semaji wetu anajitahidi sana kupambana na sisi na kuwa na sisi. Yes.
Unaonaje leo Simba?
Mimi naona kama tunaenda kushinda afu
Afu kama kipole hivi vipi? Tayari ushaingia ubaridi mapema?
hapana, unajua ukipiga suti lazima uiheshimu suti kidogo.
Ah, okay.
Kwa kipole japo fundi, huu fundi Yanga.
Mtupe ya Misso kidogo ile.
Yani
Kama unateleza hivi.
yani ni hivi yani. Balaa mimi sina kidogo suti lazima tuiheshimu.
Hauchezi sana.
Umeona? Suti lazima tuiheshimu. Unajua?
Oh, una imani na Simba leo?
Ya mimi na imani. Mimi na imani na timu yangu kwa sababu 90% leo tutarudi tuna enjoy sana.
Wanasema ni mchezo wa fainali huu.
Ya leo ni kama finali kwa sababu nini ni finali? Yaani ndo mechi ya finali. Yaani iko hivyo yani finali leo. Yes.
Unawaambiaje? Maana kuna muda kama mnaingia ubaridi, kuna muda kama mnakuwa na mudi. Unawaambiaje wana Simba?
Ya kuingia ubaridi ni sehemu ya suti cha kwanza. Cha pili ndo kama hivi nilivyokuambia kwamba sisi mashabiki wa Simba hatuna mbambamba ndugu yangu. Hatuna mbambamba kwenye jambo la.
Mtani hawatishi, maana na yeye ana alama 2, lakini yeye kama anajiamini zaidi.
Yeye hana tatizo. Kwanza yeye anajiamini kwa lipi? Hesabu yake ni ngumu kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunaamini tunatoboa, yeye atabaki. Yes.
Wanaingia mzunguko bure. Wamesema kesho hawataki kabisa kuwaona, labda mvae jezi zao. Wewe unaweza kuvaa jezi zao?
Acha aingie bure, lakini sisi 90% mambo ya bure tujazoea shehe. Ya nini mimi timu yangu niingie bure? Ya nini? Mimi napambana na maisha yangu na uwezo wangu naingia uwanjani. Yes.
Wewe umekuwa ukihudhuria mechi zote za mtani, lakini pia za mnyama. Kesho wamesema kama unataka kuja kuingia labda uvae jezi yao,
Sidhani amesema kwa upande wa mzunguko. Kwa sisi wa VIP tutavaa jezi za Sunderland za All One na tutakuja uwanjani Lupaso. Yes.
unakuja kuenjoy ball.
Ya tunakuja kuangalia boli.
Na wamekuwa wakikufurahisha kwenye ligi ya mabingwa.
Ya kwa kiasi wanacheza vile ninavyotaka. Yes, huwa na enjoy. Yes.
Na mwisho kabisa, unaona nani anatoboa hapa kuelekea hatua ya robo finali?
Simba ndo anatoboa. Sisi ndo wakubwa kwenye mashindano haya na Na ndo tunaojua kucheza mashindano haya.
Walivyorudi walisema mji umekuwa kimya, kila mtu ana zake, maana mlikuwa mnasema oh wa mwisho na nyinyi mkawa wa mwisho.
Najua ile ilikuwa ni tuliteleza sisi na refa aliamua kufanya fair play kwa Wydad, yes, alifanikiwa, nadhani wakatuadhibu, lakini leo nakuahidi kabisa kwamba leo tunarudi nafasi yetu ya tatu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.